Tuna program maalum ambayo inaitwa Pensheni Jamii, na nina imani kuna baadhi ya wazee wanafaidika na pensheni hii na wapo hapa hapa, na kuna mzalendo mmoja ambaye ni mstaafu mwenzetu anatokea huko Maziwa Ng'ombe, tunamwita Mzee Chaza. Bahati mbaya leo sijamuona, sijui kama yupo ama vipi. Ni mtu ambaye anajitolea sana kwenye kuwasaidia watu wa Maziwa Ng'ombe kuingia katika hii pensheni jamii. Nataka nikwambie ukweli tu kwamba kikawaida huwa tunafanya tathmini za kuwahakiki wazee ili kuwasaidia kuingia katika hii pensheni, lakini miongoni mwa shehia ambayo tunakuja mara kwa mara ni shehia ya Maziwa Ng'ombe kupitia huo ushawishi ama ule uzalendo wa ndugu yetu Chaza. Sasa kuna zoezi maalum ambalo tunategemea tunakwenda kulitekeleza katika kipindi kinachofuata. Zoezi hili litakuwa ni zoezi maalum la uhakiki wa wazee pamoja na kuwasaidia wazee ambao bado hawajapata nafasi ya kuingia katika pensheni. Tunafahamu katika shehia zetu ama katika kila shehia kuna baadhi ya wazee hawajafaidika na fursa hii, na wengine hawajapata elimu, wengine hata hawajifahamu kwamba tayari washafika miaka 70. Na utaratibu ambao umewekwa na serikali, jamani wazee wangu, kwamba mzee yoyote bila kujali dini, bila kujali chama cha siasa, bila kujali kabila, anapofika umri wa miaka 70 ni lazima asaidiwe ili aweze naye kufaidika na pensheni hii. Kwa hiyo hivi karibuni tulifanya mkutano pale wilayani na masheha wote wa wilaya Micheweni na tukawapa maelekezo kwamba kutakuwa kuna zoezi maalum la kuwatathmini hawa wazee na wale ambao wenye vigezo tuwasaidie na waingie katika pensheni hii. Kwa hiyo fursa hiyo nataka jamani, licha ya sheha kuja katika vijiji kukutafuteni, lakini nilisema hapa nilizungumze, yule mzee yote ambaye anajihisi kwamba yeye aidha kwa kupitia kitambulisho ama cheti cha kuzaliwa, lakini vile vile tunafahamu kwamba kuna changamoto, na hiyo nitaka mlifahamu vile vile kwamba kuna baadhi ya wazee tayari wameshafika umri wa miaka 70, lakini vyeti vyao havionyeshi kwamba wameshafika miaka 70 ama vitambulisho vyao havionyeshi. Hilo swala tunalifahamu, na hilo tatizo lilitokezea kipindi cha nyuma kwa bahati mbaya, lakini sasa serikali imeadhimia kuweza kuliweka sawa. Kwa hiyo mzee yote ambaye anajihisi kwamba yeye tayari ameshafika miaka 70 ende akajisajili kwa sheha. Sheha ataandaa utaratibu wa kutuletea orodha na tutakuja kikamilifu sisi watu wa wilaya kwa kushirikiana na wenzetu wa wizara pamoja na idara kwa ajili ya kuja kuwatathmini wazee hao.